Power ya Diamond ndo unadhani imempa power Mbosso, unanielewa bwana, kuwa na power sehemu hizo zote, yani Bongo na Kenya kuwa nafasi ya 4 kutokana na power.
Ehe. Yeah. Yeah.
Hujanielewa?
Yeah.
Yani narudia tena swali langu.
Yeah.
Unadhani power ya Diamond Platnumz kuhusika kwenye power kwa kiasi kikubwa kama tulivyoaminishwa ndio imempa power Mbosso kwa power yake kufanya vizuri kwenye wasanii waliotazamwa YouTube kuanzia Bongo mpaka Kenya, ijapokuwa sasa watu wanalazimisha watu wapewe hizo credit.
Yeah. No, naipinga hiyo. Yeah. Yeah.
Japo mimi ningeona swala la busara sana kama tungeomba hizo credit kwenye ma split sheet huko, kwenye ma release form huko and all that, ningeona kinyamwezi.
Yeah. Yeah. No, mi sidhani kama hilo ni swala linahitaji split sheet au linahitaji credit na vitu kama hivyo. Kama ambavyo imepostiwa na watu wanavyoongea, naona imekuwa ni mjadala mkubwa sana kiukweli.
Of course.
Issue ya Diamond kumpa Melody Mbosso au kusuggest Melody, nadhani kwenye game kwa wasanii ambao wanashinda mastudio na producers ni mchongo wa kawaida sana. Umenielewa?
Yeah.
Very kawaida, na hata asingempa Diamond pengine S2Kizzy kama producer angeweza kuipata.
Angeweza kumpa.
Hata asingempa S2Kizzy pengine hata videographer tu wa Mbosso ambaye yuko pale angeweza kupata melody, kwa sababu ni feeling, ni kitu ambacho kinaweza ikampata mtu yoyote. Ndio maana msanii anaenda studio kutafuta ngoma nzuri kutengeneza, anaweza akashinda siku nzima.
Definitely.
Umemsikia Nandy kwenye intro.
Oh yeah.
Nandy anasema ngoma ya Tonge Nyama kuna kipande cha bridge alitumia almost wiki mbili
Alikuwa anaenda studio sometimes mpaka asubuhi saa 1.
na akafeli. Mario akaja akamsaidia.
Anakosa kitu. Yeah.
Umenielewa sijui? Maana yake Nandy angekuwepo studio na Mario siku hiyo, maana yake Mario angeweza kumsaidia, ila isingeweza kumpa power Mario ya kuweza kuclaim credit, kwa sababu power Mario ya kuweza kuclaim,
Of course. Hilo jambo likaisha. Aisinge Mbosso umeataka wewe haya power.
unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ni michezo ya kawaida, yani traveler.
Yeah.
Issue ambayo ingemata ni kwamba mimi naweza kukupa wewe melody nzuri sana, umenielewa?
Of course, I know. Yeah.
Lakini pen yako, uandishi wako una uwezo wa kuibeba hiyo melody na ikatupa mistari mizuri ambayo kwa pamoja na hiyo melody ikatuletea ngoma kali.
Of course. Kwani unakumbuka yule jamaa anaitwa nani yule alikuwa oh, daddy?
Hiyo ni kesi nyingine hiyo. Ndio hicho yani.
Uliona studio Harmonize na Rich Mavoko walivyokuwa wanampa maneno Diamond hivi?
Mimi naamini pia, mimi hapa Tony ukiniuliza, naamini pia ikisema kama hiyo ni kesi, kwa sababu hajapost Diamond by the way, wamepost watu wengine tu, umenielewa sijui.
Okay.
Kitu ambacho mimi naamini kama kinakuwa kikubwa hivi, Diamond yupo kwenye position unajua ya kusemaje, ya kuclarify kwamba jamani, hizi ni vibes za studio, unajua zile. Kila mtu anaweza akafanya kitu kama hichi na ikawa ni kitu kizuri kutengeneza ubunifu wa kazi.
Yeah.
Kwa sababu gani kaka? Mimi na uhakika yani, na uhakika mtu kama Diamond naye amewahi kusaidiwa hizo melody na wasanii wengi sana. Na uhakika mtu kama Mbosso pia na yeye ameshatoa vionjo kibao, kama sio hadi kuandika kabisa kwenye ngoma ya Diamond ambayo hawezi aka claim kwa credit kwa sababu ndio usanii ulivyo.
Okay. Of course. Da.
Kitu ambacho nakwambia, unaweza kumpa mtu melody nzuri asiwe na pen nzuri ya kufanyaje, ya kuandika maneno mazuri au mashairi mazuri ambayo atakuja kuipa uhai hiyo melody na ngoma kuwa kali.
Oh yeah.
Umenielewa sijui?
Okay. Bana, sema lile verse la Mbosso pia nalo ni kali tu hivyo hivyo.
Ni ngoma kali kaka, kwa sababu ukienda mbali bang, ukienda mbali, mimi kama mtaalamu wa muziki, ni kuna ngoma nikizisikia za Diamond, kuna mtu namsikia Mbosso, kama sio kuandika basi ni melody.
Bana, sisi tulikuwepo hapa.
Kwa mfano ngoma kama Kuna, umenielewa?
Bana, naomba kesho tutakuwepo. Kesho.
No, kweli kuna vitu unasikia na mtu kama unafuatilia deep unajua kabisa hii Kuna, kama Mbosso hajaandika basi kuna melody fulani afu hiyo melody ikadominate na ikachukua ngoma.
Of course na mimi naelewa hilo. Alipita nayo. Jamani, tukutane kesho kwenye Tuesday, the day to choose, 16, Traveler Bang na KG the DJ.
For shize.
Bye bye kwa leo.
Bow.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.